Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri yanayotia moyo wanachalinze. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Spika, mradi huu umekuwa muda mrefu sana na tumekuwa tunauliza sana humu ndani, na hata juzi alipokuwepo Makamu wa Rais kule jimboni yalitolewa majibu kwamba mradi huu utakamilika mwezi Disemba. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, mimi ninaishi na watu wa Chalinze pale chini kabisa. Mradi huu si kweli kwamba unaweza kukamilika mwezi Disemba kama ambavyo mmetuahidi. Sasa je, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba kweli mnachoahidi kinatekelezeka? Sehemu A. Na sehemu B, je, uko tayari kwenda na mimi baada ya bunge hili ili kwenda kujihakikishia mwenyewe na haya majibu yako unayotoa Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naamini ulifuatilia ziara ya Makamu wa Rais. Sasa ahadi zilizotolewa kule zisije hapa mbele zikatoka tofauti, pamoja na kwamba swali limeulizwa na Mheshimiwa mbunge wa Chalinze.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Ridhiwani Kikwete kwa kazi nzuri anayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, dhati ya moyo wangu nimpongeze kwa sababu amekuwa mfuatiliaji mkubwa sana wa mradi huu tangu mwanzo mpaka sasa katika kuhakikisha wananchi wake wanapata maji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, laiti bunge lako lingekuwa linatoa tuzo, ningeshauri Mheshimiwa Ridhiwani apewe katika kuhakikisha kuwapigania wananchi wake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli sisi kama Wizara ya Maji hatutakuwa tayari kwa wakandarasi ambao watakaweza kuchelewesha. Nimhakikishie sisi kama Wizara ya Maji tutaendelea kusimamia, na mkandarasi akishindwa kufikia malengo ambayo tuliyopanga, tutatumia sheria za kisheria katika kuhakikisha tunamkata retention na kuhakikisha kwamba hatua zingine dhidi yake zinafanyika ili mradi ule ukamilike na wananchi waweze kupata maji na azma ya Mheshimiwa Rais iweze kutekelezeka. Na kuhusu la yeye kwenda mimi zangu Chalinze, nataka nimhakikishie mwenda kwao haogopi kiza. Mimi nipo tayari kuambatana naye kwenda Chalinze kuongeza nguvu ili mradi ule uweze kukamilika. Asante sana.